Kwa sababu ilikuwa kipindi cha nyuma, yani ukizidisha dakika 5 aisee, hiyo mechi sijui labda ilisimamaje.
Watu uwanja mzima wananyanyuka.
Ilikuwa kama muda fulani, kama ilikuwa kama common hivi dakika 3 hivi, kuongeza dakika 3, 2, 4, 3
Ya, mjadala sasa ulikuja, tafiti zinafanywa, ni kweli dakika 90 zinachezwa.
zinatimia.
Kwa baada ya kuonekana kama hazitimii, ikaonekana sasa zile ambazo zinakwenda zinapotea bure zijaribu kufidiwa ili dakika 90 zitimie, ili kwa sababu tumesema sheria na kanuni ni kwamba mchezo uchezwe kwa dakika 90.
Ili dakika 90 zitimie. Dakika 90.
Kwa kama hazitimii, ina maana kuna sehemu tunakuwa tunaikiuka hii kanuni. Kwa hiyo ikafanywa nani, utaratibu ni kwamba zinaongezwa, na mchezo wa leo zimeongezwa dakika 6. Kilichopo ambacho bado kinaleta nadhani mkanganyiko hapa kwetu ni kwamba miaka ya nyuma ilikuwa dakika 6 kikanuni zilikuwa zinatembea tu.
Mkanganyiko.
Hata kama wewe umeamua kulala zinatembea na zinaisha.
Yaani na ndio watu walikuwa wanatumia kufanya sabu, kufanya nini vitu.
Ya kufanya sabu, kujiangusha angusha, mtu anakuja kutibiwa kama goalkeeper, unajua mechi haiwezi kuendelea.
Manake dakika za nyongeza zilikuwa hazifidiwi.
Hazifidiwi, ilikuwa ikishaongezwa zinatembea tu na kuisha. Lakini baada ya watu kuona pia sasa zinatumika vibaya, ni kwamba dakika za nyongeza zitakwenda zote ziishe. Kwa hiyo kama kulikuwa na tukio la mchezo kusimama,
Na saa itasimama.
na saa ya mwamuzi itasimama. Bahati mbaya ni kwamba kwenye TV inaendelea kuhesabu.
Kwenye TV huwa inaenda isimami, lakini
Kwa hiyo watu ambao wanaangalia TV wanaona dakika ya
Maana dakika zinaenda tu.
zishakwisha.
96, 97, 98, mbona hamalizi? Lakini kwa mwamuzi kama tukio lile ambalo goalkeeper alikuwa anatibiwa, automatically ni kwamba saa yake kastopisha.
Anaisimamisha.
Lakini huku kulikuwa kuna inaenda.
Kwenye TV inaendelea. Kwa hiyo kwangu mimi sioni kama ni tatizo kwa mwamuzi kuongeza dakika 6 au mchezo kwenda mpaka dakika 8 baada ya kuoneshwa 6 za nyongeza.
Na sababu ya kufungwa magoli ya dakika za mwishoni kabisa ni kupoteza umakini.
Ya, ni kupoteza umakini kwa sababu hakuna matukio mabaya Alex kwenye mchezo kama mnakuwa mna tempa ambayo iko juu, halafu linatokea tukio mnatumia kama dakika moja mmesimama, mnatulia.
Natulia.
Kwa hiyo kisaikolojia ni kwamba tayari mnaona mechi imeisha.
Mnakuwa baba tunasubiri turudi tumalize.
Yaani ukiangalia unaona ni mechi imeisha kwa sababu hata matendo ya kama ni goalkeeper au mchezaji mwenzio unaona kabisa ni anaashiria kwamba tumalizie muda ambao unaenda.
Mechi tumalize.
Sasa likitokea tukio ambalo linahitaji umakini zaidi, na katika matukio ambayo yanahitaji umakini ni mipira ya kutenga, kwa sababu wote mnakuwa mmesimama.
Mipira ya kutenga.
Kwa hiyo unahitajika umakini wa kuhesabu ule unani muinuko wa mpira kule unakotoka na timing ya wewe kwenda kuucheza. Bahati mbaya ni kwamba wewe unaenda kuucheza kuokoa, na wakati una defend, bahati mbaya unakuta ulikuwa nyuma ya yule anayetakiwa kufunga, kitu ambacho kinaweza kikawa pia ni tatizo, na huwezi kuona. Dakika za mwanzo unaweza kuwa unakabana na mtu bega kwa bega, haswa kwenye mipira ya kutenga, lakini pale concentration imepotea, unadhani kukaa nyuma yake ndio kumkaba kiusahihi. Kwa hiyo ni dakika ambazo zinahitaji umakini sana, na mara nyingi magoli, mipira ya kutenga ya mwisho huwa yanazalisha sana magoli kwa sababu ya hiyo concentration kidogo, umakini wa watu kwenda chini, kila mtu anahisi mechi imeisha, pale labda iliongezwa dakika 6, kipa katibiwa, huyu mwamuzi sasa anataka nini? Sisi tufungwe. Kwa hiyo unakuta wote wameinuka kwamba wanaonesha muda.
Watu wa kwenye benchi, kuta benchi yako wote wamenyanyuka, wamekuwa makocha. Wanakuwa muda na wamekuwa makocha wote wachezaji.
Kwa hiyo ule umakini wa wachezaji nadhani huwa unapungua, na nyakati ambazo likitokea tukio lolote mnaweza mkafungwa, sababu wale wapinzani nao wanahisi hili ndo tukio letu la mwisho.
Yaani umakini nao unaongezeka kwa kiwango kikubwa mno.
Unaongezeka ya hata kuanzia yule anayepiga ile free kick kwa wale wanaoenda kuiattack, utaona ule umakini ambao unaongezeka, na delivery wa mara nyingi zinakuwa nzuri sana zile za mwisho.
Kwa sababu anajua ndio final chance.
Ni final chance, yani kama uko msituni umebakiwa na risasi moja, mwamba anakuja.
Alafu ndo mwamba anakuja.
Kwa hiyo unapaswa kumpiga sehemu ambayo atalala pale pale.
Ukimkosa tu pale, ukipiga tu sehemu ya ovyo unayo.
Ya, lakini mbali na hiyo mechi ilikuwa ni nzuri kwa maana kwamba Mashujaa waliamua kuchagua namna yao ya kucheza hususan kipindi cha pili na kuifanya Simba kuwa na nafasi kubwa ya umiliki wa mpira, kitu ambacho kipindi cha kwanza mbali na wao kuamua kukabia juu, lakini bado Simba walichagua kuanza. Kwa hiyo nadhani ilikuwa ni mechi nzuri na Kwa mashabiki walioingia kwenye mchezo wameshuhudia mechi ambayo ilikuwa na vitu vingi vya kuondoka navyo nyumbani. Kwa upande wa timu ya Simba vile chanya, japo hata kama timu isingeshinda, lakini kuwa na chanya nyingi kwenye timu kwenye mchezo ambao walicheza leo na Mashujaa.